Naomba nizungumze mambo machache hapa. Sema Matendo ya Mitume sura ya pili. Naomba nisome mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako mahali pamoja. Kaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, kajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Katokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hebu sema wote. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Kama ningerudi kidogo, sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8, akawaambia, huyu ni Yesu, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na Bwana ayabariki maneno yake. Kwa dakika chache nilizonazo, nizungumze habari ya kanisa ambalo Yesu analijenga. Kanisa ambalo Yesu analijenga. Tungeweza kwenda mbali sana tuzungumze historia ya maandalizi ya kuanzishwa kwa kanisa. Tungezungumza habari ya ujio wa Yesu, tukazungumza habari ya maisha yake na kazi alizofanya. Tungeweza tukaongea habari ya kifo chake na kufufuka kwake. Maana tunapozungumza kanisa, haya ndiyo mambo ya msingi. Maneno ya mwisho aliyoyazungumza akiwa amefufuka, na haya ya sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8 yakiwa ndio maneno ya mwisho kabisa aliyozungumza akiwa duniani. Baada ya hapa alipaa juu kwenda mbinguni. Na jambo la mwisho anazungumza habari ya ujio wa Roho Mtakatifu. Na ukisoma vizuri ile sura ya kwanza, kulikuwa kuna discussion ambayo wanafunzi walianzisha baada ya kujua Yesu anaondoka zake. Ni bahati mbaya sana kwamba hiyo discussion ipo mpaka leo. Ile ambayo Yesu aliijibu kipindi kile inaendelea mpaka leo na inaendelea mpaka kanisani hata leo. Nimeanza mstari wa 17 kwa sababu kuna swali hapo, mstari wa 7. Je, wakati huo unaousema Yesu ndio wakati utakao warejeshea Israeli ufalme wao? Hello? Huo ndio wakati utakao turejeshea ufalme wetu. Hiyo ndio discussion. Na asubuhi kuna kitu tulizungumza, tukazungumza point ya mtazamo, perception. Yesu amekaa na hao wanafunzi ni zaidi ya miaka mitatu sasa, miaka mitatu na nusu. Na akiwa nao injili yake ina ufalme wa Mungu unakaribia, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ndio injili ya Yesu. Lakini mpaka siku anaondoka, wanafunzi wake bado hawajaicapture ile kitu vizuri. Kwa hiyo wanamuuliza, yani ni kama lile neno mtaani wanasema, mzee unatuachaje? Yaani unaondoka unatuachaje? Sababu walikaa na mtu ambaye walitegemea atakuwa mfalme wa nchi ile ya kwao. Na kuna wakati walishaanza mpaka kugawana madaraka, si ndio? Mama yake mdogo anakuja na watoto wake, Anambia ninaomba sana hao wanangu katika ufalme wako mmoja mweke hapa awe waziri mkuu sasa sijui, na mwingine akae hapa. Hiyo ndiyo akili yao. Ndio maana wanamuuliza, ndio wakati huo utakaoturudishia, maana ni kama umekuja mpaka unaondoka, hakuna ulicho. Yaani wanachomwambia ni kama hakuna ulichofanya. Je, hilo jambo unalitimiza ukija? Napenda sana jibu la Yesu, anawaambia si kazi yenu. That is none of your business. Alafu anasema but, lakini mtapokea nguvu. Kama kuna kilio katika kanisa la sasa ni kwa pembeni yale ambayo yalimfanya Roho Mtakatifu aje na kukimbizana na mambo ambayo ni none of our business. Kwa hiyo moyo wa Yesu ni kama bado unalia. Yaani ni kama bado anahitaji kujibu swali lile hata sasa. Lakini zimefika nyakati ambazo Roho Mtakatifu analirejesha kanisa kwenye misingi. Naomba niwaambie, tunapolia uamsho, hiki sio kilio chetu, ni kilio cha Mungu cha muda mrefu sana. Uamsho hauanzi na mwanadamu. Uamsho unaanza na Mungu. Ukisikia mwanadamu mahali fulani analia, Bwana tupe uamsho, ujue Mungu ameugua muda mrefu. Sasa nitakuachia mambo machache sana hapa yawe kipimo. Kwa sababu sasa hivi tukisema kanisa, hili neno lina maana nyingi sana wakati huu. Nyingi mno. Na bahati mbaya sana watu wetu, labda sio hapa, watu wetu wanaenda katika maeneo ambayo wanadhani wako kwenye kanisa, lakini sio. Na moja ya tatizo tulilonalo ni kwamba hatusomi neno la Mungu. Hatusomi. Sasa sura hii ya pili ina mambo matatu au manne ambayo ninataka niyazungumze kwa haraka sana nikuachie. Kanisa ambalo Kristo analijenga. Na misingi hii ndiyo ambayo kama tunaomba uamsho lazima tuhakikishe imerudi ndani ya kanisa na kwa uaminifu wote. Injili imechakachuliwa sana. Wahubiri mambo mengi sana wakati huu. Na wengi wanachukua fursa ya kugundua kwamba kuna kadamnasi ya wasikilizaji wasiohoji. Tuna mafuta huku, haya yanaitwa kwa jina hili, wachache sana wanahoji. Tuna maji ya uhai yameombewa na mtume fulani, wachache sana wanahoji. Siko hapa kudiscuss majina ya watu wala makanisa ya watu. Niko hapa ninene neno la Mungu la kweli, na kanisa la Kristo liwe salama. Bahati mbaya ni kwamba wapagani wakitutazama sote tuko kwenye fungu moja, tunaitwa kanisa. Wanatuita kanisa sote. Hawawezi kutambua. Upande wetu sisi wa Pentecost. Hebu sema sisi wa Pentecost. Shida iko hapa.
Zungumza Pentekoste, mkazo mkubwa na mzuri sana unaishia kwenye kunena kwa lugha. Mkazo mzuri sana. Kwa hiyo kwetu Pentekoste ni synonymous ya kunena kwa lugha. Lakini sio. Kunena kwa lugha ni ishara tu kwamba amekuja. Issue ni alikuja kwa sababu gani? Hayo ndiyo ambayo moyo wa Mungu unaugua kwa sababu hayo hayapo. Kwa hiyo tukisema tunanena kwa lugha ni wengi sana. Wengi huenda kuliko idadi ya Wapentekoste halisi. Kama ndivyo, kwa nini tunaomba uamsho? Na mimi nimefuatilia mwezi wa sita, hivi ni mwezi wa sita uwe? Wa tano? Wa tano wa sita ndio miezi ya Pentekoste. Tukija kwenye semina zetu mkazo mkubwa ni huo. Na tuna form za record siku hizi. Wangapi wamenena kwa lugha kwenye hii mikutano, si ndio? Kitu kizuri sana. Lazima hali baada ya kunena kwa lugha what? Naomba nikupe sifa za kanisa ambalo Kristo analijenga. Na kwa sababu habari ya kunena kwa lugha unaifahamu vizuri sana, sitaizungumzia. Mistari tuliyoisoma, wakishajaa Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha. Ukianzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 13 kwa haraka sana. Unakutana waliponena kwa lugha, walikuwepo pale kadamnasi ya watu wa aina mbalimbali. Ukiangalia makabila yaliyotajwa na mataifa yaliyotajwa, ni kama ulimwengu mzima ulikuwa umewakilishwa. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu mzima, mabara karibia yote. Afrika tulikuwa na watu kutoka Ethiopia na Libya. Walikuwa Waarabu. Walikuwa watu wa kutoka Ulaya. Ulimwengu mzima uliwakilishwa pale kanisa linapozinduliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, watu wa mataifa yote wawepo. Na si tu walikuwepo, wakasikia hawa watu wakinena kwa lugha zao wakimwadhimisha Bwana. Ndivyo neno linavyosema. Na huo ndio ulikuwa mshangao wao. Huu ni msingi wa kwanza wa kanisa ambalo Kristo analijenga. Ni kanisa la kienyeji lenye maono ya kimataifa. Kama la kienyeji sio, yani ukisema la kienyeji si unaelewa hichi Kiswahili eh? Yaani sio lile shagalabagala, hapana. Ni kanisa la mahali lenye mtazamo wa kimataifa. Ndio kitu cha kwanza hiki. Kufikia ulimwengu. Kuvuka mipaka ya lugha, ya kabila, ya mataifa na kwenda kupeleka habari njema kwa wale wasiomjua. Hii ni sifa ya kwanza ya kanisa. Ninampenda sana mchungaji katika watu waliobarikiwa kuwa na wachungaji wazuri. Na naomba niwahakikishieni hili kanisa litakuwa sana na litafika mbali sana. Huwezi kuugusa moyo wa Mungu akuache wa kawaida. Haiwezekanaki. Unajua shida ya kanisa tulilonalo sasa hivi ni kanisa ambalo liko ndani ya kuta nne. Unaona hizi kuta? Kwa hiyo tuko humu. Event ya nini? Ya praise and worship humu. Yaani unajua, na hata hizo event itakiwa Roho Mtakatifu atembee sana, watu wafunguliwe, watu waokoke, watu waite na altar call, si ndio? Kuna yeyote ambaye hajaokoka kati yenu kwenye event ya praise and worship? Maana hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Furaha yetu ni tukae humu.
Furahi sana humu. Asubuhi nilisema kanisa la kweli la Mungu. Hapa kuna mambo matatu. Cha kwanza ni mahali ambapo watu wanakuja kukutana na Mungu wao. Na hilo halianzii hapa, linaanzia ulikotoka. Lakini jambo la pili, hapa ni kama petrol station, ni mahali ambapo unakuja unajazwa vya Bwana, ukitoka hapo nje ndio shambani, ndio mahali pa kufanya kazi yako. Umekuja kujaza mafuta. Lakini jambo la tatu, kanisa ni karakana la Mungu kwa ajili ya watu wake. Ndio maana kuna watu wa kila aina humu. Na wengine ambao hawajaokoka vizuri wako humu na wakae humu. Maana huku ndio mahali panapowafaa. Ndio maana wenye dhambi wanatakiwa waje humu ndani. Hapa ndipo mahali wanapohitaji kuwepo, humu katika kanisa. Unajua kwa nini? Wakija humu hawatabaki kuwa wenye dhambi. Ni karakana la Bwana kwa sababu kanisa ni takatifu sana. Ndio maana lina uhitaji wenye dhambi sana. Unaelewa tunachoongea? Kanisa lina wahitaji wenye dhambi sana kwa sababu ni takatifu sana, na mwenye dhambi akija humu ndipo mahali anapoweza kutakaswa. Na ukiwa na huo mtazamo, ndio maana utauelewa moyo wa mchungaji siku anatenga mtu, machozi yanamtoka. Machozi yanamtoka. Kuna watu wako rahisi sana, yani wepesi sana. Yani yule mfukuze. Hafai kukaa hapa. Yesu hakuwahi kuja kwa ajili ya wanaofaa kukaa hapa. Yesu alikuja kwa wale wasiofaa ili anapoangikwa msalabani wafae kwa ajili yake. Kwa hiyo tukiwa humu, Mungu akili tunaanza kujua tuko kwenye karakana. Mungu akamwambia Yeremia 18, nenda nyumbani kwa mfinyanzi ukatazame kazi yake. Kuna vyombo vya kila aina. Hiki kimebanjuka hapa, hiki kimepasukia huku, na yeye mfinyanzi anajua namna ya kuvitengeneza upya. Hiki kilikuwa chungu, akitaka kiwe kijiko, yeye ndiye anayejua namna ya kukifanya kiwe kijiko. Sio kazi yako, sio ya kwangu. Aliyekufa msalabani yuko mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mfinyanzi. Hiyo ndio sifa nyingine hapa, karakana la Bwana. A local church with a global vision. Na maono ya kimataifa sio lazima mruke ndege. Yaani mtayaona. Mko mnaomba kwa ajili ya Karatu, mnaomba kwa ajili ya Shirati, wakati mnaomba kwa ajili ya Iraki, wakati mnaomba kwa ajili ya Afghanistan. Huo ndio muono wa kimataifa. Mnaweza msiende nyie, Bwana anafanya milango. Kanisa la kimisheni linautazama ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, cosmos. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili. Sifa ya kwanza, kanisa la kienyeji lenye mtazamo, lenye maono ya ulimwengu. Sura ya 14, mstari wa 14, jambo la pili hapa. Soma kwa wakati wako. Nataka tu nisome mistari michache hapa. Lakini shuka kabisa, nenda mpaka mstari wa 22 na mpaka 36, lakini nisome hapa mistari michache. 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi nanyi nyote mkaao Yerusalemu, jueni jambo hili, kasikilize maneno yangu. Sivyo kama mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa Kwa kinywa cha nabii Yoeli, na anataja maneno ya nabii Yoeli hapo. Ninaomba turuke mstari wa 22. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu, hebu sema Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara. Na ukishuka hapo, mimi neno ninaloliokota hapo ni Yesu wa Nazareti. Kanisa la Kristo la kweli ni kanisa linalomhubiri Yesu wa Nazareti. Na hili ni janga la kanisa la leo. Tuko mahali ambapo mtu wamekaa wiki nzima hawajasikia neno la Mungu, wakija hapa tunahubiriana habari za magari. Magari naomba nikwambie yapo, tuliyakuta na tutayaacha. Injili ya kanisa, habari za Yesu wa Nazareti. Magari yapo yanatengenezwa Japan, yako yanatengenezwa China. Na mimi huwa nawaambia watu, sio kwamba Mungu hawezi kufanya muujiza wa mtu kupata gari, lakini naturally gari sio muujiza. Muujiza is something supernatural. Magari yako Japani yanauzwa pesa. Pesa zinapatikana kwa kufanya kazi. Na kazi inatafutwa iwe akili kichwani, si ndio? Piga kazi, tengeneza pesa za kutosha, peleka Japan, gari litakuja bandarini, utaenda kule, utalitoa, utawasha, utaendesha gari. Badala ya kupoteza muda tukae hapa tuambiane utapokea gari kwa jina la Yesu. Njoo nikuambie habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye abadilishe maisha yako, abadilishe moyo wako. Hiyo ni zaidi ya kuendesha gari ukapoteza uzima. Na makongamano ya hivyo ndio tunaopenda sana. Tunahubiriana vitu. Mbaya zaidi, tunahubiriana watu. Nilikwenda mahali fulani, yule baba amepewa kuhubiri. Yaani katika saa kama dakika 35 aliongea nchi alizosafiri, aina ya magari aliyowahi kununua na mengine yakaharibika. Ameongea, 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 ameongea zaidi ya nusu saa ya muda wa mahubiri. Wow. Wow. Ninamwomba Mungu sana kaka yangu mpendwa sana Timo na mke wake mzuri sana. Unajua kwa makanisa mpaka nilikuwa najiuliza hivi kinatokeaga nini mpaka inafika unaingia kwenye kanisa cha kwanza unachoonana nacho ni picha kubwa ya mchungaji, yani imeenea huku mpaka huku, mpaka eneo la huku huku, mchungaji apostle. Na nafikiri apostle ndo mtume, yani kama ni alina uzito sana, kwa hiyo anakuwa ni kiongozi wa mitume na manabii, na bonge la picha liko huko. Nikasema hapa ndipo mahali ambapo watu walijikwaa. Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna jina la mwanadamu. Petro akasema sura ya 4 ya Matendo ya Mitume mstari wa 12. Kwa maana hakuna jina jingine litupasalo tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwa isipokuwa jina, si jina la mwanadamu. Mpendwa, naomba nikwambie ukweli, kama uko hapa ambaye nyumbani kwako umebandika stika ya picha ya mtu na unaamini huo ni uponyaji, unaamini huo ni ulinzi, unaamini mafanikio, yani najiuliza, huyo mwenye hiyo picha ana mabaunsa 6. Unajua vitu vingine hata sio havihitaji mafunuo ya kiroho, Akili za mahesabu ya kawaida ya darasa la 4 kabisa. Yeye mwenyewe picha inayokupa ulinzi ana mabaunsa 6. Nyumbani kwake ana fence, ana mbwa, ana silaha ndani. Alafu picha yake kwako ni ulinzi. Mmeona hizi hesabu? Picha ya huyo mtu kwako ni ulinzi. Kanisa lazima lirudi kwenye misingi, ahubiriwe Yesu Kristo wa Nazareti, ndiye awezaye kutuponya, ndiye atakayekiponya kizazi hiki, sio mtu mwingine. Kanisa limuhubiri Yesu. Ukiwa mahali ambapo Yesu anahubiriwa, Naomba nikwambie ukweli ni huu, miujiza haitafutwi. Yesu akihubiriwa, miujiza hauitafuti, kwa sababu likitajwa jina la Yesu anajua namna ya kuliheshimisha, anajua namna ya kulitukuza, anajua namna yeye mwenyewe. Ndio maana anasema nikiinuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu. Yesu Kristo ahubiriwe. Sifa ya pili hiyo, ya tatu. Bado mbili nimalize tu. Kanisa la kweli la Kristo linahubiri injili ya kweli isiyogoshiwa. Na hilo naomba niliweke vizuri sana, kwa sababu kuna mahali ambapo watu wanahubiriwa Yesu, lakini Yesu kwa hila hila. Yaani watu wanahubiriwa Yesu kwa hila. Yako maeneo ambapo Yesu ni mtaji wa mtu. Ni mtaji. Injili ya kweli ni hii: mwanadamu ni mwenye dhambi kwa asili na anahitaji Mwokozi, na mwanadamu hawezi kujiokoa, na yuko mmoja tu awezaye kuokoa. Huyu alikuja akafanyika kuwa mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, hakutenda dhambi. Alikufa msalabani huyu ili atukomboe na maovu yetu. Hii ndio mambo utakayoyaona kwenye hiyo injili ya Petro. Siku hizi yani tuna kizazi cha don't judge me. Kwa hiyo nataka nikisimama hapa nisiseme mzinzi ni mzinzi, nisiseme mlevi ni mlevi. Yaani tuwe na lugha za kusema alifanya mistake. Hebu sema mistake. Yaani usijali, usimind sana mchungaji alifanya mistake. Hii yani maana yake alizini, alifanya mistake. Na tulichorogwa nacho sisi wachungaji ni niachie watu wangu, usiniumizie watu wangu. Mimi naomba nikwambie hivi, hii injili wanaume waliokoka watu 1000 hizi na wote wakabaki kanisani. Na ukiendelea mbele kidogo wakaongezeka wakawa 5,000 na wote wakawa kanisani. Ukiendelea mbele kidogo idadi ile ilikuwa hawawezi tena kuweza. Biblia ilikuwa inasema tu wakaokoka wengi. Naomba nikwambie kile unachomhubiria mtu ndicho kitakachomweka kanisani. Kama ulimwambia habari ya magari, magari ndio atakayomweka kanisani. Wale wanaoambiwa habari ya kweli ya Yesu Kristo watakuja hapa kwa sababu wanamtaka Yesu. Ukienda ukawaambia njooni mtaolewa, mkikaa huko nje watakuja hapa kwa lengo la kutafuta waume. Asipompata mume anahamia kanisa lile, asipompata mume anahamia na yale lingine. Naomba nikwambie ukweli ni huu, uolewe usiolewe, unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Huyo anakutosha kwa kila kitu. Kwa hiyo kweli ihubiriwe. Watakaookoka kwa kweli watadumu kwa kweli. Zungumze hili la mwisho. Mstari wa 42. Na hapo nitasoma mistari mitatu kidogo. Niunganishe jambo hili. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanyika na mitume, zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja Walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha, kwa moyo mweupe. 47, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Nizungumze mambo mawili ya mwisho hapo. Kanisa la kweli, kanisa ambalo watu wake wanadumu katika neno. Watu wake wanadumu katika neno. Kudumu katika neno. Kulisoma neno, kulitafakari neno, kujifunza neno. Neno. Neno, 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 neno. Kila kitu, kila huduma ya kanisa inatawaliwa na neno. Mimi ni mwana praise. Kama kuna kitu ninachotamani sana ni ibada zetu za praise ziwe na vipindi vya neno. Sio maombi tu, neno. Na nitakwambia kwa nini. Nitakwambia kwa nini. Hata kama tungejazwa kiasi gani, tukawa na sauti nyororo na ujuzi kiasi gani, tukikosa neno tunakuwa hivi hivi hivi. Sikia mtu anaimba shetani na mama mkwe wake. Unajua ni issue ya neno tu. Shetani alioa lini, mama yake mkwe ni nani, na huyo binti aliyemuoa ni mtoto wa nani? Samahani wapendwa, wapenzi wa nyimbo. Kwa sababu ya kukosa neno tunaweza tukaimba ame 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 ame, na hii anachukia sana mzee Magembe. Mwanzo mwisho dakika 50. Kwa sababu ya kukosa neno, mtu akipewa mic anaweza akahangaika sana atazungumza nini. Badala ya kuzungumza neno la Mungu nikaanza kukurusha tu hapa, inua mkono peleka kule, inua mkono peleka na huku, urudisha na hapa, upeleka na kule mbele. Wakati huo ni wakati ambao mtu alitakiwa awe anaimba zaburi, au anasema zaburi, au analitamka neno la Mungu, na neno lina nguvu ya ajabu sana kuliko maneno yetu. Bwana asifiwe sana. And that is worship. Ndio ibada. Hakuna kitu kinachokamata moyo wa Mungu kama maneno yake. Wapendwa, tukikua katika neno na hivi vipaji ambavyo Bwana ametupa. Mimi nimewapenda sana. Nimependa dada pale na Biblia. Nasema hivi kwa sababu nawapenda. Hello? I love you so much you guys. Mimi mwenyewe ni mtu wa huku. Ninaabudu na chombo changu na Biblia yangu na mahali pa kuandika. Saa ya neno la Mungu nina noti. Na kitu cha ajabu sana, Roho Mtakatifu alivyo wa ajabu. Mhubiri anaweza kuwa amesimama halafu mtunzi wa nyimbo akapewa wimbo humu humu, ukiwa ni mtu wa neno. Ukiwa ni mtu wa nini? Wa neno. Neno la Mungu. Dada mmoja akanijia, "Pastor, niombee, natamani nipate mtoto." Kaambia Mungu anapeana watoto, yani anapeana sana. Nikamuuliza, uliwahi kusikia story ya mama mmoja anaitwa Hana na mtoto wake Samueli kwenye Biblia? Bahati mbaya sana hajui ile story iko kitabu gani yule dada. Na ni wa muda mrefu kanisani. Ananiambia nafikiri nimewahi yani kama kuna mtu anaweza akasema nafikiri nimewahi kusikia habari za Samueli, nafikiri nimewahi. Come on. Samueli, Hana. Yani shida ni hiyo tu. Tukisema tuje hapa tuwekeane mikono, kila mmoja yupo na anataka wa kwanza nikubandikie mkono. Na mimi naomba nikwambie, sio kila mtu anastahili kukuwekea mkono mpendwa. Iko mikono mingine unachukua mapepo tu bila sababu. Hebu chunguza ni wapi unahudumiwa. Madhabahu inayokuhudumia ina mata sana kwenye maisha yako. Turudi kwenye neno, na tukirudi kwenye neno wachungaji watakuwa na kazi rahisi.
Sababu neno linakuambia wewe ni nani. Linakuambia una mamlaka gani ndani yako. Ni neno linakuambia. Hiki sio kizazi cha CS ya mtu kupiga simu, baba, baba, daddy, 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 hapa kuna mtu ameanguka mapepo. Come on. Kuna mtu ameanguka mapepo. Unapiga simu kwa mchungaji kiongozi. Mapepo, Maimuna. Maimuna. Vijana wanakula chenga kweli yani. Yaani likichachamaa. Watu wa Mungu, turudi kwenye neno la Mungu. Back to the word. Kingine ninachokiona hapa, sifa ya nne hiyo ya kanisa la kweli, ushirika. Ushirika wapendwa. Ushirika. Nasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Naona mkutano wa injili mmoja tu. Mkutano huu mmoja. Watu walikuwa wakiwatazama wale watu namna walivyo pamoja, ushirika wao, upendo wao, kujaliana kwa kila mtu anasema I want to be part of this community. Nataka niwe sehemu ya jamii hii. Vile tuishi ni mkutano tosha. Na hili ndilo kanisa. Nilisema asubuhi, mtu anakuja eti mimi nikienda kanisani mtu asinijue. Yaani usijue mambo yangu, niingie zangu hapo nina amani. Umewahi kuwasikia wa hivi? Yaani makanisa yetu haya bwana, yaani wewe ingia abudu zako usijue ya umo, nenda. Kisa nini makanisa yana matatizo? Nafikiri kuna mahali hakuna tatizo. Mnaweza mkae wawili mahali kukose tatizo. Mgeukie mtu mwambie julikana. Mgeukie wa upande mwingine mwambie julikana. Ushirika. Wale watu walikuwa hivi. Na hii ni jamii ya watu imeanza na 3000. Kwani hapa tuko wangapi? Tuko wangapi hapa? Yaani mpaka neno la Mungu linasema hakuna aliyekuwa na uhitaji. Kwa sababu tajiri aliona uhitaji wa maskini akafunika aibu yake, kanisa likaonekana lina utajiri kwa sababu ya huyo aliyekuwa nacho. This is the church. Hili ndilo kanisa. Shetani ametuibia nini? Sasa hivi tunaweza tukasema, yani watu wanakaa kabisa. Yule ndugu na Yesu suruali yake ile. Alivaa Jumapili, alivaa Jumatano, alivaa Ijumaa, Jumamosi nilimuona nayo kwenye mazoezi, alafu Jumapili katinga naye. Come on, yani umeona hiyo suruali kweli? Umeiona? Kama umeona, mpe suruali. Mpe nini? Suruali. Baraka za wengi wetu, wapendwa, niwaambie, ziko humu humu. Wengi kabisa humu humu. Tena katikati yetu humu humu. Kuna ajira ya kijana mmoja mahali fulani iko na mtu fulani humu humu. Yaani humu humu. Shida tu ni hatujui mwingine anafanya kazi ofisi gani, tena kubwa tu. Yuko humu. Anaingia, anatoka. Anatoka. Ushirika. La mwisho. Wale watu walipendeza watu wote, ninapenda ile neno la mwisho, wakimsifu Mungu. A church that praises God. Kanisa linalomtukuza Mungu. Oh. Yaani hiyo ni mada nyeti mno. Kama tungeisema hiyo ni nyeti sana. Kanisa likijinyima kumtukuza Mungu limejinyima mambo mengi sana. Nyie mna bahati, mna neema. Na mama, endeleeni hivyo. Endeleeni hivyo. Roho Mtakatifu ndio mwenye kanisa. Yeye anajua hitaji la kila mtu. Unajua mimi nikipanga ujumbe kwa akili zangu, sina ujumbe wa kumfikia kila mtu na hitaji lake humu. Sina. Akiruhusiwa yeye mwenyewe, Mbona wakati mwingine mahubiri huwa hayana nafasi? Akishuka anajua kugusa kila mtu na mahali alipo na uhitaji na uhitaji wa akishamaliza kazi yake, nikikaa hapa mimi nikizungumza nanyi, yani ninakazia tu kazi ambayo tayari ameshafanya. Na hayo yanawezekana kanisa likimtukuza Mungu. Na siri ninayokupa ni hii. Usiwe mtu unayemsifu na kumwabudu Mungu hapa tu. Sifu Mungu ofisini. Sifu Mungu kwenye gari yako. Sifu Mungu popote ulipo. Ukija hapa utaona mambo yasiyo ya kawaida. Bado ninafanya utafiti. Nikiona makanisa yetu na haya ya kwetu tu ya TAG, siendi mbali. Nikiona makanisa 10-20 hapa jijini Dar es Salaam yaliyo na hivi vigezo vikatimia sawa sawa, nitaanza kujua Bwana anaanza kuleta uamsho kwenye kanisa. Na mimi namuomba Mungu sana kanisa hili liwe la kwanza katika vigezo hivi. Simama mahali ulipo.